Kwa nini Roho Mtakatifu aliletwa ili akae na muamini? Jambo la tano, Roho Mtakatifu humfanya muamini kuwa shahidi wa Bwana Yesu. Naomba niombe. Baba yetu Mungu aliye hai, nikushukuru sana kwa wema wako na fadhili zako nyingi. Tangu tumeanza semina hii Jumatano, tumeuona mkono wako. Tunaona jinsi ambavyo unawajaza watu Roho wako. Asante kwa siku ya leo tena. Watumishi wako wako mahali hapa, wana kiu, wana njaa, wana shauku ya kujazwa. Baba, naomba kawajaze watu wako. Nami kama mtumwa nimesimama kukuwakilisha wewe. Niko hapa kama chombo tu. Baba, nitumie kama upendavyo wewe. Utukufu wote na heshima vije kwako. Asante kwa sababu upo na utaendelea kuwepo. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu nimeomba, na tuseme wote amen. Sema amina kubwa mpaka wasikie kule sokoni. Roho Mtakatifu humfanya muamini kuwa shahidi wa Bwana Yesu. Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza. Na hii ndio lengo mama. Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa 8. Mathayo 28:19, Marko 16:15. Ningetamani haya maandiko tuyasome. Matendo sura ile ya kwanza mstari wa 8 nitasoma. Biblia inasema hivi: lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Roho Mtakatifu aliletwa akae na muamini ili amfanye muamini kuwa shahidi wa Bwana. Tunaona kabla hajaja, wanafunzi wa Yesu walishindwa kuwa mashahidi, hawakuweza kumshuhudia Kristo. Na tunaweza tukayapata kwenye Mathayo ile 26 mstari wa 69 mpaka 75. Hii ni habari ya Petro. Petro wakati Yesu anakamatwa ili apate kusulubiwa, kuna watu ambao walimwambia Petro, wewe nawe ni miongoni, uko pamoja na huyu Yesu. Petro hakuwa na ujasiri wa kusimama na Bwana Yesu. Biblia inasema Petro akamkana Yesu, akasema mimi simjui mtu huyu. Mara tatu anamkana, anasema simjui mtu huyu kabisa. Maana yake anasimama mbali na Yesu. Ni kwa sababu alikuwa amejaa hofu, ni kwa sababu alikuwa amejaa mashaka, hakuwa na ujasiri kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hajamshukia bado, walikuwa bado hawajajazwa. Ndio maana wanaonyesha hofu, wanaonyesha mashaka wakati wakisubiri sasa ile ahadi ambaye Yesu aliwaambia mtapokea nguvu. Watu wamekaa pale Yerusalemu, wanaomba, wanaomba, wanangoja ile ahadi. Ndipo tunaona kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 ya kwamba Yesu sasa anatimiza ahadi yake Nisikilize, Biblia ikasema Roho Mtakatifu akashuka ile siku ya Pentekoste, akashuka Roho, wote wakajazwa. Nisikilize mpendwa, walipojazwa Roho, walipojazwa Roho wakajazwa ujasiri. Petro hakuwa na hofu tena, akina Stefano hawakuwa na hofu tena, wakatoka nje wakiwa wamejaa ushujaa mwingi. Biblia inasema Petro bila kuogopa, bila kuwa na wasiwasi, akasimama akaanza kumhubiri Yesu. Nisikilize, alipomhubiri Yesu, injili ikakolea, wakasema tutendeje sasa? Petro akawaambia tubuni mkaamini injili. Biblia inasema siku ile wakaokoka watu 3,000 kwa siku moja, kwa sababu walijazwa Roho, walijazwa Roho. Na mimi nasema ukijazwa Roho hautakuwa na wasiwasi, hautakuwa na hofu, hautakuwa na mashaka. Pigie Bwana makofi makubwa, pigie Bwana makofi makubwa. Tunamtaka Roho Mtakatifu ili tuwe mashahidi wa Bwana. Shangilia Bwana, haleluya. Kwa nini leo watu wanaogopa? Kwa nini leo watu wanaogopa kushuhudia? Leo ujasiri hamna. Siku zile nakumbuka, utakuta vijana wanatembea masokoni wamebeba Biblia. Mimi nakumbuka wakati huo nikiwa kwetu Singida miaka hiyo, nilikuwa nikiona Wapentekoste kwenye magulio, kwenye minada, mtu ameshika Biblia anaimba pambio, anahubiri peke yake, watu wanamdhihaki, wanamtemea mate, lakini haachi. Siku za leo ni nadra sana kuwaona akina baba wameshika Biblia, wapo masokoni wanamtangaza Yesu. Siku za leo ni nadra kuwaona kina mama wamesimama masokoni wanamtangaza Yesu. Siku za leo ni nadra kuwaona vijana, mabinti na wanaume wakisimama kwenye minada wakimtangaza Yesu. Ni nadra, ni kwa sababu kuna kitu kimepotea, ni kwa sababu kuna kitu hakipo, tumempoteza Roho wa Bwana. Ndio maana ujasiri haupo tena. Lakini ninazo habari njema, ninazo habari njema. Roho wa Bwana yupo, Roho wa Bwana yupo, anakwenda kushuka, anakwenda kushuka. Akina baba watakwenda kuhubiri, akina mama watatoka kuhubiri, vijana watatoka kuhubiri. Pigia Bwana makofi makubwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Siku ile mimi nilipotoka pale kwa baba picha ndege, nikaenda kwa Matias. Nisikilize, nimeacha jeshi, nimekaa miaka 12 jeshini. Bwana anambia njoo, acha kazi, nataka nitumikie. Nikaenda kwa mchungaji wangu, baba akaniwekea mikono, akaniambia mwanangu nenda, Bwana kutangulie. Nisikilize, nilikuwa kama simba aliyejeruhiwa, nilikuwa kama simba anayetafuta mawindo. Mimi nilikuwa sikai nyumbani. Sikiliza, sikiliza, asubuhi kukicha nachukua Biblia yangu, notebook yangu, niko mtaani, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Kwa Matias yote nilizunguka ndani ya miezi 4, nikamaliza kijiji na vitongoji vyake. Naenda nyumbani napumzika kidogo, jioni niko stendi namtangaza Yesu, naimba pambio peke yangu, alafu napiga gombo. Nisikilize, ilikuwa ndio njaa, Nilikuwa ndio shauku yangu. Nisikilize, nikawa nahubiri Injili, watu wanatoka mbali wanakimbia, na Mungu alinipa neema, nahubiri bila hata chombo, sauti yangu inakwenda mbali, watu wanatoka manyumbani wanakimbia, wanakuja kupiga magoti ninapohubiri, na wanakata shauri. Ndani ya miezi mitatu na watu 15. Jamani, haleluya! Kanisa likaanza kwa njia hiyo. Nisikilize, Roho Mtakatifu akishakuwa ndani yako hautanyamaza, hautanyamaza. Lazima utamshuhudia tu, na hutaangalia title ya mtu. Nisikilize, Roho Mtakatifu akishakaa ndani yako hautaangalia uwezo wa mtu, mtu ni tajiri au masikini, utakwenda kwa kila mtu, maana atakupa msukumo wa kusema, atakupa msukumo wa kutoka. Pigie Bwana makofi makubwa, haleluya. Tunatarajia baada ya semina hii hasira ya Roho wa Bwana iwe kwa kila mtu, Makambako yote na vitongoji vyake. Ninajua mnashuhudia, lakini Bwana anakwenda kuwapa neema nyingine. Pigie Bwana makofi makubwa, haleluya. Anakwenda kuwapa neema nyingine, mtoke. Tunaona walipojazwa kwa mikono ya mitume, miujiza ikaanza kutendeka. Muujiza wa kwanza ni ule kiwete alikaa kwenye mlango mzuri wa hekalu. Biblia inasema kainuka. Jamani, haleluya. Matendo makuu yakaanza kutendeka, maana Roho Mtakatifu ameshakaa kwa mitume, amewajaza mitume. Na mimi nakwambia mtumishi wa Bwana, Roho Mtakatifu akishakaa ndani yako, kwa mikono yako waweza kutenda miujiza mingi. Kwa mikono yako viwete wanaweza kutembea. Kwa mikono yako wenye kansa wataponywa. Kwa mikono yako mabubu watasema. Kwa mikono yako viwete watatembea na viziwi watasikia. Pigie Bwana makofi makubwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Na ndio lengo hasa. Ukijazwa Roho Mtakatifu lazima utoke ukamshuhudia Kristo. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Hapana kukaa. Vijana, hapana kukaa kanisani. Lengo la kujazwa ni kutoka na kuwa shahidi wa Bwana. Jambo la pili, Roho Mtakatifu humfanya mwamini aishi maisha matakatifu. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16. Na Walawi 19 mstari wa kwanza hadi wa pili. Galatia 5:16. Kama umepata unaweza kusoma. Na mmoja asome Walawi 19 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16, Biblia inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Ndio. Asante sana. Walawi 19 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
Amen. Amen. Nisikilize. Utakatifu ni sifa kubwa ya shahidi wa Kristo. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, anaingia na tunda lake. Anakuja na tunda lake. Wagalatia 5:22, 23, 25. Hii ni tunda Roho Mtakatifu.
Anaingia na tunda lake. Nisikilize. Na tunda la Roho Mtakatifu limebeba tabia yake. Limebeba tabia yake, au limebeba tabia ya Yesu, au limebeba tabia ya Mungu. Anapokuja anakuja na tunda lake. Tunda la Roho limebeba tabia yake. Kwa anapokuja ndani yako automatically na wewe lile tunda litaanza kuonekana ndani yako. Wakati mimi naokoka au kabla sijaokoka, nisikilizeni, nataka nishuhudie ushuhuda wangu, maisha yangu ya nyuma kabla sijaokoka. Mimi nilikuwa askari mwanajeshi kama nilivyowaambia, lakini nilikuwa na maisha mabaya sana. Na siku zote shetani haogopi cheo cha mtu. Unaweza ukawa waziri, profesa, ukawa mbunge, shetani haogopi title yako, atakunyanyasa tu. Nakumbuka naenda kuoa Singida mwaka 99, nikamchukua mtoto wa watu nikaja naye Kibaha. Maisha yangu yalikuwa ni mabaya, ulevi. Mimi nilikuwa ni mlevi yule aliyepitiliza, pamoja na wanajeshi wangu, nalewa mpaka nabebwa, nina hali mbaya. Ikafika wakati hata kula chakula sili chakula, nashindia maji na gongo, ilikuwa ndio chakula yangu. Tulikuwa watu watatu, wanne, tulikuwa na Wanyakyusa wawili marafiki wangu na Msukuma moja na mimi Njoka, tuko watu wanne marafiki, tunakula maisha pale picha ya ndege. Kumbe maisha yanatula sisi. Nisikilize, hali mbaya, mabega yamesimama kama sindano, tunashindia vilabuni. Siku moja ilikuwa siku ya mshahara, nimepata mshahara, sikuja nyumbani, nikapita kwenye vilabu vya pombe na kunywa gongo, na mimi kwa nakunywa pombe zote, wanzuki na kunywa, mnazi na kunywa, chibuku na kunywa, zote ilikuwa na kunywa. Tunatembea na gongo kwenye mifuko ya combat, tunaita maji ya makamanda. Tuna hali mbaya. Nisikilize, siku hiyo nikanywa, nikaibua hela zote na makahaba. Sikwenda nyumbani. Mke wangu amelia usiku kucha, sasa mume wangu yuko wapi? Na siku hiyo alikuja mama mkwe. Asubuhi akaanza kunitafuta kwenye vilabu vya pombe. Wakanikuta kilabuni, nimechoka, nina hali mbaya, nimepoteza viatu. Mama akasema, mama mkwe, mwanangu, nakutoka je tunakutafuta, tukaja tumegongwa na gari. Mke wangu analia. Nikamtukana mama mkwe. Nisikilize, pombe haina adabu. Nisikilize wewe, pacify. Tukaenda nyumbani. Nisikilize, nikaendelea. Baadaye mama mkwe akaondoka, baada ya kumtukana. Baada ya wiki moja na mke wangu akaondoka. Sasa mimi siwezi kukaa na mlevi kama huyu. Wakati tuna mtoto mmoja Consolata. Nikaachwa peke yangu. Ndio nikaanza kula maisha vizuri. Nisikilize, nilikuwa na cheo jeshini. Siku hiyo nimeacha silaha kwenye lindo, nilikuwa gadi kamanda. Nikaenda kulewa pombe uraiani, kunywa gongo. Officer anapita kwenye malindo na sergeant, wakakuta silaha imeficha kwenye godoro. Walinzi wakaulizwa, gadi kamanda yuko wapi? Sema tujue ameondoka. Wakachukua silaha. Na jeshini hakuna kosa baya kama kuacha silaha. Nisikilize. MP wakatumwa, nikaanza kutafutwa kijijini. Nikakutwa nipo kwenye gongo. Akili yangu haipo. Nakuja kushangaa nipo mahabusu asubuhi, nimefungwa pingu. Nasema hapa nimekujaje? Nisikilize. Kesho yake mahakama, nikapona, nikatolewa cheo na kufungwa miezi mitatu. Lakini yeye kunisaidia, nikaendelea kunywa pombe sawa sawa. Nisikilize. Ikafika mahali sasa shetani akaanza kunihubiri, Njoka, kwa nini usife? Una sababu gani ya kuishi duniani? Mke hayupo, cheo kimeondolewa, alafu kipata mshahara. Hani, kwa nini unaendelea kukaa duniani? Akaanza kunishauri. Nikaanza kupanga kujiua. Nikatoka pale kulikuwa tunakaa, kulikuwa na pori nyuma. Nikaenda nikawa survey, nasema kujinyongea. Nikaandaa na mti kabisa. Nitapanda hapa alafu Nife, sina sababu ya kuishi. Hali mbaya, ninatembea na hangover, kazini wananitafuta, sikuwa na sababu ya kuishi. Nikiwa nimelala saa 8 mchana, nikasikia sauti ikiniita. Nisikilize, nazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu anaweza kugeuza maisha ya mtu. Nikasikia naitwa, anayeniita simuoni. Njoka, Njoka. Nikaitika naam. Amka. Nikaamka. Nina hali mbaya, kichwa kizito. Akasema, hiyo sauti ikaniambia, kuokoka ndio jawabu la mateso yako. Huu nani anasema na mimi kusimoni? Akarudia tena, kuokoka ndio jawabu la mateso yako. Akamwambia amka, nikaamka. Vaa viatu. Nikavaa kanda mbili. Hata viatu nishapotezaga na kanda mbili. Nikaanza kuongozwa. Twende. Wapendwa, nilimwona Yesu live. Naongozwa, fuata njia. Fuata njia. Nikavuka barabara. Napelekwa kwa mchungaji wangu Spia Mwaipopo. Na alikuwa na mdharau tu kwamba mlokole tu, wachungaji wa kilokole, lakini naelekezwa kwenda kwake. Nikafika kwake kwa mchana, kamkuta mchungaji ametoka shambani, alikuwa anangolea mpunga huko na mama. Nikamwambia, mheshimiwa, nimekuja, mimi naitwa Njoka, ni mwanajeshi, lakini hali yangu ni mbaya, nateswa na ulevi. Hivi hapa nilipo mke wangu amenikimbia kwa sababu ya ulevi wangu. Nilikuwa na cheo jeshini wamekitoa, na usiku wa leo nilikuwa nimepanga kujitundika nife, kwa hamna sababu ya kuishi duniani kwa maisha haya, lakini nimesikia sauti ikiniambia nije kwako, utanisaidiaje? Mchungaji wangu akanitazama akanambia, kijana, Yesu amekuleta. Akasema, nakwambia mambo matatu yatatokea kwako kama utamkubali Yesu leo hii. Mambo matatu yatatokea kwako. Jambo la kwanza, mkeo aliyekimbia atarudi na ataokoka. Jambo la pili, cheo chako jeshini ambacho kimechukuliwa kitarudishwa. Jambo la tatu, heshima yako iliyopotea kwa jamii itarudi maradufu. Nikamwambia mchungaji, niko tayari. Piga magoti. Sebuleni wako na mama mchungaji. Nikapiga magoti. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja kwako, nakuja kwako, mimi mwenye dhambi. Wakati ananiongoza sala ya toba, nisikilize, nikaanza kuhisi kama kuna maji baridi yanapenya kwenye moyo wangu. Zile akili za kilevi zikaanza kuondoka, nikaanza kupewa ufahamu mpya. Ayayayayayayaya. Hey, hey. Nikaamka, nikaamka nikiwa mtu mwingine, akili zangu zimekaa sawa. Akanipa kitabu cha Injili ya Yohana, akaambia leo tuna ibada Jumatano, karibu kanisani. I say, nikatoka pale nikiwa na furaha, naenda nyumbani kwangu nimejaa furaha. Nisikilize, nilikuwa nimerundika chupa za bia kibao, chupa za Wanzuki za Jipuku zimejaa kwangu, masigara. Nilipofika tu break ya kwanza, nikaanza kutoa zile chupa na babiza kwenye mawe, pa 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 pa. Nilikuwa na kisu kirefu, kata kata machibuko yale machupa, nikaanza kusafisha yale masigara, nikatupa kule, nikakimbia kanisani. Ndio mara ya kwanza nikaingia kwa walokole. Ayayayayayayaya. Nisikilize Bwana, nisikilize. Nikaendelea kumtumikia Bwana. Mimi nimezaliwa kama mtoto wa punda, nimezaliwa nakimbia, ilikuwa na spidi sio ya kawaida. Baada ya mwezi moja, kwanza nikampigia mke wangu simu, nimeshaokoka wakati huo, ina wiki kama mbili. Nikamwambia mama, mwenzio nimeokoka. Akanambia we unakole mchezo wewe, uokoke wewe. Nikamwambia kweli. Akanambia we siji ng'o, najua hizo ni geza kuniita, siji. Nikamwambia mchungaji, bwana amekataa. Akamwambia wewe poa, watu watakuja.
Akaambia Kio, mzee wa kanisa, hebu mpigie mama Njoka. Kio, mama Njoka, unajua Njoka ameshaokoka huku. We, Njoka ameokoka wapi? Siji, mnaniita siji. Mchungaji akaniambia, bwana, chukua pasi siku 14, nenda kamchukue mke wako. Nikaandikiwa pasi jeshini. Katuwa nimeshapendeza. Yesu anabadilisha haraka bwana. Nimeshapendeza. Nikaenda mpaka kijijini. Nikamkuta alikuwa anaumwa. Yuko pale Mtingo hospitali. Shingo ilikuwa imejaa namna hii. Nikafikia hospitali, kamkuta mama yangu mzazi na mama mkwe. Nikapita nikawasalimia shikamoo moja kina mama. Marahaba. Nikaenda mpaka wodini. Kamkuta amelala amejifunika shuka jeupe. Nikamwambia mimi nimekuja mme wako. Akafungua shuka namna hii. Akanitazama akarudishia, ambia ndio mimi. Sasa nataka nikuombee, Bwana akuponye. Nisikilize. Nikamwekea mikono. Alikuwa amejaa shingo imevimba. Nikatamka, Baba, katika jina la Yesu, naomba udini, namleta mke wangu mbele zako. Bwana, achilia uzima. Pokea uzima. Pokea. Naomba kwa mamlaka. Nisikilize. Jioni saa 12 shingo yote ikanywea. Ayayayayaya. Saa hiyo hiyo akapewa ruhusa. Nikaondoka naye nyumbani. Nikamwambia mama, mimi nimeshaokoka. Hata wakanitest, wajua Singida. Singida mkwe lazima wewe pombe. Ni heshima, yani ukipewa pombe wewe ni heshima kubwa. Mimi nimekaa kule nikamwona shemeji yangu anakuja na tegee la pombe. Shemeji karibu. Nikamwambia toleka pombe yako. Mimi nimeokoka. Sitaki pombe hapa, peleka huko. Ndipo nilipoanza kuamini hii njambe imeshabadilika hii. Nisikilize. Nikamchukua mke wangu, nikaja naye. Haleluya. Akaanza kunicheki mwenendo wangu. Amekaa miezi miwili akinitazama. Baadaye akaona niko sawa sawa, akasema na mimi huyu Yesu wako na mimi namtaka. Ay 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 ay. Nikampeleka kanisani. Mchungaji wangu akamwambia, mama Njoka, unamfahamu Njoka? Ndio. Njoka wa zamani ndio Njoka huyu? Akasema hapana. Yukoje? Amebadilika. Nani anambadilisha? Yesu. Akapaza Yesu aliyembadilisha Njoka na akubadilisha. Uko tayari? Niko tayari mchungaji. Akapiga magoti, akaokoka, nikatiki. Ay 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 ay. Likatimia. Likatimia. Yakabaki mawili. Nikiwa naendelea kuchapa kazi, nimejaa Roho wa Bwana, cheo kimechukuliwa. Siku moja nikasikia fallen, wakapiga buruji, bolo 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 fallen. Tukaenda tukajipanga. Kumbe siku hiyo wote wanapandishwa vyeo na Njoka amekumbukwa. Pigie Bwana makofi makubwa, haleluya. Wakaitwa watu wote, wakaitwa. Nikasikia kutoka private kwa Lance Corporal MT 72 362 Eliud Njoka. Nikaenda saa ngome kapaa, ay. Nikapata ngome karudi, nikatiki. Ay. Wakaendelea na kutumika kwa mchungaji wangu. Bwana akasema, Njoka nakutaka unitumikie na mimi nitakuinua, nitakuheshimisha. Nikasema Jehova, niko tayari. Nikaacha kazi, nikaingia shambani mwa Bwana. Nisikilize Bwana, Njoka wa siku zile sio Njoka wa leo. Njoka nimebadilika, Njoka nimebadilika. Heshima yangu leo imerejeshwa, imerejeshwa, imerejeshwa. Ngoja nikwambie, Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, anarejesha tabia njema. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ataleta mabadiliko. Akiingia ndani yako utageuzwa na kuwa mtu mwingine, na kuwa mtu mwingine. Pigie Bwana makofi makubwa. Ay. Shangilie Bwana, haleluya.
Shangilie Bwana, haleluya. Shangilie Bwana, haleluya. Roho wa Bwana yeye ni mtakatifu, akiingia ndani yako anaingia na utakatifu. Hautazini tena, hautasema uongo tena, utakuwa na sifa ya kuwa shahidi wa Bwana, shahidi wa Bwana. Hata sasa Roho yupo hapa, yuko hapa Roho, yuko hapa Roho. Nasema Roho yuko hapa, nasema Roho yuko hapa. Pokea, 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 pokea. Sijasikia kelele. Pokea, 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 pokea. Ay, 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 ay. Pigie Bwana makofi, pigie Bwana makofi, pigie Bwana makofi. Ay, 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 ay. Roho ni mzuri, Roho ni mzuri. Akikaa ndani yako atakufanya uchukie dhambi kabisa. Nilienda kuhubiri Singida, Singa. Wakati namaliza kuhubiri mkutano Jumapili, nikamwambia mwenyeji wangu, bwana, bado mapema, naomba nifikie nyumbani niwasalimu wazazi. Nikaondoka Singa mpaka Ilongero. Ilongero nilifika saa 1 usiku, giza limeingia. Nisikilize. Nikamwambia, nikatafuta sehemu ya kupumzika, nyumba wageni, nikaonyeshwa, nikaenda gesti. Bahati mbaya ile gesti ilikuwa karibu na baa. Kumbe wakati naingia, makahaba ameniona nikiwa naingia. Nisikilize, nipo Singida, mke wangu yupo Kibaha. Nisikilize, usiku saa 6 nikiwa nimelala, nimeomba, nimelala, nikisikia mlango unagongwa. Gong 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 gong. Gong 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 gong. Nikauliza, nani wewe? Fungua basi mpenzi. Nikamwambia, wewe nani? Fungua mpenzi. Alafu mimi nakupenda wewe, fungua basi. Alafu nina zawadi yako. Nikamwambia, tafadhali usinisumbue. Mimi ni mtumishi wa Bwana, usinisumbue, ondoka hapo. Ah, mtumishi gani atalala hapa wewe? Fungua basi mpenzi. Fungua basi bwana, fungua. Nikamwambia, ondoka hapo wewe. Una wazimu. Ah, mimi siondoki. Naomba tu ufungue alafu unitazame alafu uone nilivyo basi. Nisikilize, naongea kitu ambacho ni kizito sana. Na kama huna Mungu, nisikilize wewe. Baadaye akazidi kunikera. Kusema hapa sitaweza kulala. Kwa hizi vurugu za huyu dada sitaweza kulala. Nikamwambia nisubiri hapo. Nikawasha taa pa. Nikachukua fulana nikavaa, nikafunga taulo. Nina hasira kama nyati. Nikafungua mlango pa. Nikawasha taa. Nikamwambia, unanifahamu mimi? Kamtolea macho, unanifahamu? Unanijua mimi ni nani? Pumbafu, unanijua? Samahani baba, samahani. Pumbafu. Toka. Toka. Pepo mkubwa, nikamfukuza kama pepo. Toka. Samahani kaka, samahani, samahani. Hebu nisikilize, hebu niambie, mtego kama huo, huna roho, unakwenda na maji. Mimi nakwambia kweli, unakwenda na maji. Nikarudishia mlango kwa hasira, pa! Nikamwambia Jehova asante. Nisikilize, nisikilize. Ukiwa na roho wa Bwana, dhambi inanuka sana, ni mbaya. Roho wa Bwana anakufanya uchukie dhambi. Yusufu alikuwa na roho wa Mungu. Yule mama anamwambia Yusufu, nakupenda kijana mzuri. Akamwambia, nitendeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Siku moja akamvizia kijana. Watu walikuwa hawapo, wamebaki wawili. Anambia Yusufu, leo ni leo. Leo ni leo Yusufu, hautoki kwenye mikono yangu. Yusufu kwa sababu alikuwa na roho wa Bwana, akafurukuta, akachomoka kwenye mikono ya yule mama pia, Kanzu. Akasema bora nitoke nikiwa uchi, lakini mwachie kanzu kuliko kumdhalilisha Mungu wangu. Ukiwa na Roho wa Bwana utashinda. Pigia Bwana makofi makubwa, utashinda. Nisikilizeni vijana, jaani Roho, mkitaka mshinde, mtembee maisha ya ushindi, lazima mjae Roho. Mjae Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nguvu yako, ni msaada wako, ni kamba yako, ni mshipi wako. Hutaenda ovyo ukiwa na Roho wa Bwana. Utasimama imara, utampendeza Bwana wakati wote. Na hii ni sifa ya kuwa shahidi wa Bwana. Shahidi wa Bwana lazima avae utakatifu wa kweli. Pigie Bwana makofi makubwa. Sisi ni wavuvi wa watu. Nisikilize. Sisi ni wavuvi. Mimi nimekaa JKT Chita, tulikuwa tunavua samaki. Nakumbuka kanuni za mvuvi anayevua kwenye bwawa. Mvuvi anapaswa kuwa mtulivu sana. Tulikuwa tukivua, tuna ndoana yetu na chambo, kimya kimya, hali imetulia, afu yale makambare makubwa maperege yanatoka kule kwenye tope, yako juu juu, kimya. Unaweka ndoana yako na chambo chwa, kimya kimya, bila kelele. Baada ya muda anakaa nashika meshanasa, nachomoa kwenye kapu. Hata kama ilikuwa ni kikohozi, hamna kukohoa, mnaongea kwa ishara, kimya kimya. Tutajaza makapu na makapu. Ukisema hey, wote wameingia kwenye tope, hupati hata dagaa. Nisikilize, ndivyo walivyo watu kule nje. Kule nje kuna samaki, kuna maperege, kuna sato. Wanahitaji utulivu. Tukitulia maisha yetu tutawavuna. Pigie Bwana makofi makubwa, tutavuna wengi. Shahidi, lazima maisha yako yatulie, yatulie kwenye jamii yako, maisha yatulie, hakuna kashfa. Shahidi mwenye kashfa hafai. Shahidi mwenye ushuhuda mbaya hafai. Yupo Roho wa Bwana asubuhi ya leo. Nasema yupo Roho wa Bwana asubuhi ya leo. Nasema yupo Roho wa Bwana asubuhi ya leo. Nasema yupo Roho wa Bwana asubuhi ya leo. Kama unaamini ya kwamba unakwenda kujazwa Roho, sema amen. Sema amen. Yuko hapa Roho. Yuko hapa Roho. Naomba usimame kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Taka tukamwombe Roho wa Bwana kwa muda mchache. Koria kasika. Yes. Naomba simame. Naomba simame. Waimbaji mje hapa. Rako shinda. Wori basaka. Roho akashuke na nguvu zake. Akashuke, akashuke, akashuke. Na anakwenda kushuka. Yes. Nyinyi nawaomba muhame mje huku. Karabashanda. Ninamfahamu Roho Mtakatifu, namjua. Hata sasa yupo. Yes.
Roho wa Bwana nakutamani,
Naomba wimbo wimbo asubuhi. Ule wimbo asubuhi ulioimba wa Roho Mtakatifu. Kurabashanda rabasaka. Shuka. Shuka Roho na nguvu zako, tutembelee. Yes, naomba msogee huku. Naomba njoni huku.
shuka Bwana kwa uweza na nguvu, shuka Bwana na nguvu zako, tutembele Bwana, Bwana, shuka, shuka Bwana, Yesu, shuka Bwana, shuka Yesu,
Yupo hapa. Weka mikono yako juu. Yes. Yeah.
Bwana,
Ikarabas. Hallelujah.
Bwana, shuka, shuka Bwana, shuka, shuka Yesu,
Umba shauku. Umba shauku.
shuka Bwana,
Yupo Roho wa Bwana.
Bwana, na nguvu zako Yesu, na nguvu zako tutembelee
Yupo Roho wa Bwana. Yupo Roho wa Bwana. Rikarabasakayana. Rikarabasakariana ribos.
Bwana, twakuomba Bwana,
Rikarabasikayanarabasaka. Rikarabasika. Rikarabababa rikarabasandaba.
shuka Bwana, na nguvu zako Bwana,
Ikarabasika. Rikarabasakayana rikosaka. Rikarabababa rikarabasikaya.
na uweza wako Bwana,
Rikarabababa.
na nguvu zako Bwana,
Rikarabababa. Rikarabasaka.
mioyo yetu ina kiu na wewe Bwana.
Rikaraba rikarabas. Rikaraba rikarabasakayana rabasaka.
Tuguse Bwana kwa nguvu zako,
Rikarabababa rikarabasaka.
tuguse Yesu na nguvu zako.
Rikarababa rikaribasika.
Shuka Bwana,
Rikarabababa rikasaka.
shuka Bwana,
Rikarabasaka. Roho wa Bwana yuko hapa.
kwa uweza wako Bwana,
Bwana yuko hapa. Roho wa Bwana yuko hapa. Yuko hapa Roho wa Bwana.
shuka Yesu
Yuko hapa Roho wa Bwana.
na nguvu zako twakuomba,
Yuko hapa Roho wa Bwana. Naona wingu linashuka. Wingu linashuka.
tutembelee Bwana.
Roho anashuka. Roho anashuka. Roho anashuka. Roho anashuka.
Iguse mioyo yetu Bwana.
Rikarabasakayanda. Rikarababa. Rikarababa. Rikaraba. Endelea kuomba Bwana.
Shuka, shuka Bwana,
Endelea kuomba Bwana. Endelea kuomba Bwana. Endelea kuomba Bwana.
shuka Yesu,
Endelea kumwita Bwana. Endelea kumwita Bwana.
shuka Bwana,
Endelea kumwita Bwana. Endelea kumwita Bwana.
na nguvu zako Bwana,
Endelea kumwita Bwana. Rabasaka yanda rikosika. Rianda rababa rikosaka.
tutembelee Bwana.
Sasa, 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 sasa.
Bwana wa mabwana.
Endelea kumwita Bwana. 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 Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea. Roho anapita. Roho anapita. Roho wa Bwana anapita. Anapita kwa wanawake, anapita kwa kina mama, anapita kwa vijana. Roho anapita. Roho anapita. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Roho Mtakatifu ana nguvu ya kubadilisha maisha. Akikaa ndani yako anakugeuza na kuwa mtu mwingine. Alimgeuza Sauli, alimgeuza Yusufu. Roho Mtakatifu yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Rabasaka ribosika rakasaka. Naomba watumishi pamoja na baba askofu tusaidie kuweka mikono watu hawa. Rika sandarabasaka, watumishi wa Bwana, watumishi wa Bwana. Orabasaka, yupo Roho, yupo Roho, yupo Roho, yupo Roho. Usiwe na haraka, usiwe na haraka. Jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele kwa Bwana. Jiachilie, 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 jiachilie. Yupo Roho, yupo Roho. Ninaona anapita, naona anapita, naona uweza wake, naona nguvu zake, naona mamlaka yake. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana anapita, anapita, anapita kwa wagonjwa, anapita sasa, anapita sasa, anapita sasa, anapita sasa. Rababababa, anaweza wa kugeuza maisha yako, anaweza kukufinyanga, anaweza kukufanya hai tena, anaweza kurudisha uzima wako, anaweza kukufinyanga, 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 kukufinyanga.
Ay, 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 ay. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Anapita kama moto. Yeye ni moto, yeye ni moto ulao, yeye ni moto ulao, yeye ni moto ulao. Anatakasa, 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 anatakasa. Ay, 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 ya, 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 ya. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Chana waleo, chana waleo, chana waleo, chana waleo, chana waleo. Pokea, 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 pokea. Ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Omba mama, omba mama. Hii ni siku yako ya mwisho, ni siku ya mwisho, ni siku ya mwisho. Roho asikupite, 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 asikupite. Mwambie Bwana niko hapa. Mwambie Roho niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Ay, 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 ay. Mwambie niko hapa. Ay, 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 ay. Naona watu wanajazwa, watu wanajazwa, watu wanajazwa, watu wanajazwa, watu wanajazwa, watu wanajazwa. Ay, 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 ay. Pokea, uwe shahidi wa Bwana, uwe shahidi wa Bwana. Inawezekana umenyamaza muda mrefu, haujawashuhudia watu habari za Yesu. Leo Roho Mtakatifu anakutia nguvu, atakuwezesha, atakuwezesha. Utakuwa shahidi, utakuwa shahidi, utakuwa shahidi, utakuwa shahidi, utakuwa shahidi. Ay, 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 ay. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Orabasaka rianda rababa. Bwana anapita, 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 anapita. Moto, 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 moto wa Bwana, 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 moto wa Bwana. Ay, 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 ya, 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 ya. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Yesu anapita, anapita Roho, anapita Roho, anapita Roho na nguvu zake, na nguvu zake, na nguvu zake. Pokea, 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 pokea. Nasema pokea, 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 pokea. Ndio, ndio, ndio. Pentekoste, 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 Pentekoste ya kale, Pentekoste ya mitume ipo hapa sasa, ipo hapa sasa. Ayayayaya, rabababarikosa rianda rikorabasaka rokosaka riandapa popapasaka rikosandariaka rindorobobo rikasaka rokosikaya rindarabasaka korabasika rianda ribosika. Ayayayaya, ayayayaya. Roho wa Bwana anapita, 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 anapita. Atakufanya kuwa chombo chake, atakufanya kuwa shahidi, atakufanya kuwa shahidi. Tangu sasa utaanza kunena, tangu sasa utaanza kuhubiri, tangu sasa utaanza kushuhudia. Rikasaka, inawezekana ulikaa miaka mirefu hujafumbua kinywa chako kuambia watu habari za Yesu. Roho Mtakatifu leo ataingia ndani yako na atakupa ujasiri. Utakuwa shujaa kama simba. Rikosaka rianda riposika.
Ndio, ndio. Wakati huu sasa naenda kuita kama una mahitaji maalum, una shida yako yoyote, nitamani Bwana akutendee. Unasema anahitaji Bwana nitendee, anitendee. Na changamoto yoyote katika maisha yako, pita hapa mbele, pita mbele hapa, pita hapa mbele, pita hapa mbele. Rika saka yako sika, rika saka. Yeye ni muweza, yeye ana nguvu, ana mamlaka, anaweza yote. Hakuna jambo gumu kwake, yote yanawezekana kwake, yanawezekana kwake, yanawezekana kwa yaliyo magumu kwa wanadamu, kwa Roho Mtakatifu yanawezekana, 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 yote yanawezekana. Riakasaka rikosika dorobosaka ya rikasaka. Bwana, Bwana wa mabwana, kwa jina la Yesu, unajua teso la mtu wako huyu, pokea sasa, sawa sawa na haja yako. Pokea, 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 pokea. Yes, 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 yes. Pokea, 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 pokea. Haja ya moyo wako Bwana ameiona. Pokea, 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 pokea. Haya, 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 haja yako Bwana ameiona, ameona, ameona tabu yako, ameona tabu yako. Pokea sasa, pokea sasa. Bwana ameona, ameona tabu yako, ameona tabu yako. Bwana amekuona, Bwana amekuona mama, amekuona, amekuona, Bwana amekuona. Pokea, pokea, pokea haja ya moyo wako, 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 pokea, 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 pokea. Ay, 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 pokea, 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 pokea haja ya moyo wako, pokea, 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 pokea haja ya moyo wako, pokea, pokea. Bwana ameona haja yako, ameona haja yako, ameona. Sasa pokea, sasa pokea, sasa sawa sawa na haja yako, pokea, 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 pokea Baba haja ya moyo wako, pokea, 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 pokea. Raba saka riko saka, ay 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 ay. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho mwema, Roho mwema, Roho wa Baba, Roho wa uzima, rika saka riko, mshauri wetu, mfariji wetu, ikoria kasaka riko robo saka. Umeona Bwana haja kijana huyu, umeona tabu yake, umeona. Bwana amekuona, Bwana amekuona, Bwana amekuona Baba, amekuona, amekuona, amekuona Bwana, amekuona Bwana, Bwana amekuona mama, Bwana amekuona mama yangu, Bwana amekuona mama, Bwana amekuona binti, Bwana amekuona mtoto, Bwana amekuona, Bwana amekuona, Bwana amekuona na amebeba, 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 amebeba mateso yako. Amekuona mama, mtoto, Bwana amekuona, Bwana amekuona, Bwana amekuona, Bwana amekuona binti, Bwana amekuona binti, ameona taabu yako, ameona hitaji lako. Bwana amekuona mama, Bwana amekuona mtoto, Bwana amekuona mtoto, Bwana amekuona, Bwana amekuona, Bwana amekuona, Bwana amekuona. Pokea haja yako, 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 pokea, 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 pokea uzima, pokea afya njema, pokea, pokea, pokea ufahamu mzuri, pokea, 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 pokea. Yesu yupo hapa, Roho yuko hapa, anapita, anafanya operation, anapita, anapita, anapita yaliyo magumu mbele yako. Bwana anakwenda kusimama kwenye afya yako. Bwana anakwenda kusimama, kusimama, atasimama na wewe, atasimama na wewe. Riabu saka rika shanda riaposi roko saka yanda riko rika saka ndorobo saka. Ndio, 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 ndio. Ay, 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 ay. Ndio Bwana, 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 ndio Bwana. Sante Roho, pokea sifa Roho, pokea sifa Roho Bwana, pokea utukufu Roho Bwana, pokea, pokea utukufu wote uje kwako Bwana, uje kwako Roho, uje kwako Roho. Sante, sante Bwana, sante Roho wa Bwana. Yes, yes,